Nashukuru sana viongozi wote ambao wameongea hapa wakitilia mkazo umoja wa mkoa huu. Na sisi kama viongozi wa Kakamega na viongozi wa mkoa huu, jambo la maana kwanza, we need to have economic empowerment. Umoja wetu ukuwe umoja wa kuleta maendeleo, umoja wa kuhakikisha wana Western wako na kazi, umoja wa kuhakikisha ya kwamba we have economic resources, ili tukitafuta uongozi wa urais we have the economic power. Kutafuta urais lazima tuwe na watu na pia tuwe na pesa. Mimi nataka kuambia viongozi wetu hapa ya kwamba sisi kama wanakakamega wote tuko nyuma ya Rais William Samoei Ruto, na tunashukuru sana mchango mkubwa sana ambao Rais William Samoei Ruto amesaidia familia hii. Tunamshukuru sana pia, jana alinipatia mchango wake nikasaidia familia ya Mheshimiwa Hamasi aliyekuwa mbunge wa Shinyalu. Mkiangalia maendeleo ambayo tunafanya hapa Kakamega, ikiwemo Industrial Park ambayo iko hapa Likuyani, tunashirikiana na serikali kuu ili kuhakikisha project hiyo imekamilika, nitatuwezesha kuajiri vijana wetu hapa kazi. Hiyo ni kazi ama sio kazi? Tunashirikiana na serikali kuu kukamilisha kiwanja cha Bukhungu ambacho mwezi wa Septemba latest itakuwa imekamilika, na mwaka ujao Bukhungu International Stadium itakuwa mojawapo ya viwanja ambazo zitakuwa zinaandaa michuano ya AFCON hapa katika gatuzi letu. Ukienda pale level 6, kazi inaendelea tukishirikiana na serikali kuu.
Vile mnajua viongozi wamekuja hapa wameongea mambo ya Luhya Unity, na wale walikuwa kwa Jirongo walisikia vile nilisema. Nimeomba ndugu yangu Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa, unajua tumefanya na wewe kazi, hata mambo ya DAP unajua ile role mimi niliplay kuwa na DAP. Wewe enda ongea na Mheshimiwa Wetangula Moses, kwa sababu nyinyi ni wawili Waluhya ambao mna vyama huku, wewe na mheshimiwa, wewe party leader, Wetangula party leader, Jirongo alikuwa party leader, lakini yeye ameenda. Sisi hatuko party leaders. Tunataka tuanze na nyinyi, mkubaliane kuja pamoja, na nyinyi ni majirani, na nyinyi ni mandugu, ndio sisi tufuate, kwa sababu mnakuja hapa kuambia tuje pamoja, tuje pamoja, na nyinyi mmekuamilia hii vyama yenu ambazo kama hatukuji pamoja hakuna mahali hizi vyama vitapeleka nyinyi. Ndiyo ndio ukweli wa mambo. We must come together, have a big party, a national party. Unless you have a national party, utatafuta president wapi? Itakupeleka wapi? You need over 100 MPs to be a president. Sasa kama una chama, una MP wawili, una MP watatu, na kuja hapa unaambia watu wewe unataka kuwa president, president wa wapi hiyo?
Miezi miwili peke yake tulikuwa tumeanza kupanga safari ya 2027, and he was very clear that Western will have a presidential candidate come 2027. Cyrus Jirongo alipoaga akiwa mbunge wenu Lugari, pia alikuwa ameamua the same thing. Yeye Cyrus alikuwa amesema ana chama cha UDP, lakini lazima tuje pamoja vyama vyetu tutoe candidate mmoja. Cyrus alituunga mkono hapa Malava, alitoa pesa kusupport DAP hapa Malava, na tulikuwa tumekubaliana 2027 tunaenda kuungana tutoe mgombezi wa urais. Rais Cyrus ameenda, ndugu yetu ameenda, lakini fwe kusilio, nimeona wazee wetu hapa, Mheshimiwa Kombo, Mheshimiwa Noah Wekesa, ninyi ndio mlishika Wamalwa akafika pale. Muna ujuzi, muna experience ya kutosha.
Kuunganisha jamii hii. Ile safari Wamalwa alisukuma akafika karibu mlango wa State House. Ile safari Mlilo alitembea akaanguka akiwa barabarani. Waluhya wana uwezo wa kuja pamoja tukamilishe hiyo safari.
Mimi pia nashukuru eneo hili, sitasema mambo mingi, lakini we must be realistic with ourselves. Nimesikia hapa, unajua hata ukiwa kwenye kiwanja mkicheza mpira, you pass the ball to whoever is best positioned to score. You don't just give to anybody kwa sababu ako kwa kiwanja. Ukipatia goalkeeper hawezi kufunga kwa sababu yeye ni goalkeeper. Unapatia mwenye number 9 or number 10 to score. Na mkiona hamwezi kuscore, mnarudisha mpira nyuma, mjipange tena. Don't just go because you want to go presidential candidate ati usimame for the sake of it. What are the realistic chances of winning? Hiyo ndio swali nataka tujiulize. Na sisi kama jamii ya Waluhya, we are not saying hatuwezi kutoa president. We are saying, are we prepared kutoa president? Are we united?
Tusidanganyane, siasa ya Kenya imebadilika, siasa ya Kenya imebadilika, na nashukuru mimi kama deputy party leader wa DAP, party leader wangu yuko hapa, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Just show me an opposition candidate akiwa Munyoro, akiwa Kalonzo, akiwa Matiang'i mwenye anaweza angusha William Samoei Ruto. Just show me. Hakuna mtu, sisi ni watu wa two terms, kuanzia kwa Baraza, Mugabe, William Samoei Ruto. Asanteni.
Kiongozi asikuje hapa anakuambia Luhya unity. Kwani nyinyi hamuko united? Wananchi wako united. It is us leaders who keep standing here and lying to people and shaming Luhyans na kusema Luhya not united, Luhya pale.
Na tuko na miradi mingi ambayo Mheshimiwa William Samoei Ruto ametuanzishia. Wale wengine wanampinga wakikuja kuongea hapa, kabla waseme neno, watutajie ile miradi ambayo walifanya wakati walikuwa katika serikali ya